Tumekuja kumkomesha huyu kijana, anajifanya mjanja sana, amechezea kote na amezoea hao hao, sio kwetu sisi, hatujui vizuri. Amenikosea sana. Mimi sio wa kuchezeshwa kama vile eti ananiambia mimi ni kune nazi, hajanijua vizuri. Mimi leo wa kuchezeshwa mgandisho, sio kweli. Nataka nimkomeshe, anijue kama mimi sichezewi, hakuna mtu wa kunichezea mimi. Ndio kigagula vigagula, moja kujitayarisha, mbili kujifungafunga, tatu mwendo.
Moja kujifunga funga, mbili kujitayarisha. Mnajifunga funga, mnataka kufunga nini? Maana yake nyinyi bado mnaendelea kunifuata fuata kwenye maisha. Saa hizi ndio mmeongezeka, mko watatu, mmenileta na tuku nyema huyu. Sasa niwape habari kwamba hapa mmeingia kwa kigagulo mkubwa. Mmenielewa eh? Sana sana wewe wa katikati ndio unanifuata fuata sana. Sasa wewe kazi yako iko jikoni. Nataka niwaambie hivi, yule aliyotumeni yule mje hapa. Mwambie tumedunda leo nawachezesha kwata hapa, alafu mnaenda nyumbani mkiwa hoi. Mguu pande, mguu sawa, kushoto geuka, tanyisha vijabie. Ayu wekwa boy. Alafu ndo dada, lakini box. Maanake saa hizi asubuhi hii saa tatu na masaa ndio unarudi, unarudisha miguu yako kwatu kwatu, kimya kimya, unanyata kuona kwamba mi labda niko ndani, kumbe mwenzako mimi sijalala usiku, niko na kusubiri wewe. Maanake sasa unanifanya mimi kama vile mlinzi wa sehemu zote, na wezi kulinda makaburi, na wezi kukulinda na wewe mtu mzima. Sasa kuondoka kwako si shida, lakini ulivyoondoka hapa, maana yake ulivyoondoka hapa mazingira umeacha vipi? Na wezi kukuuliza maswali yangu matatu tu, ukinijibu sasa hivi nakuacha unaingia ndani unaenda kupumzika, maana umechoka. Pole sana mama Nyamkunya. Na wewe sikukuuliza swali jana ulivyoondoka, ulipika ukupika? Mchele ndani nimenunua sikununua?
Upo.
Moto vile vile nimenunua, mkaa upo ndani hamuna?
Upo.
Sasa kilichokufanya uondoke hapo usipike, ukaondoka toka mchana, umelala huko huko, umebala huko huko, wamekugaragaza we mama kupakua, wamekufukunywa fukunywa, umerudi chachu, umechoka. Mimi namiwa kulala usiku hakuanza kuhesabu mabati, usingizi sipati. Wewe unajua wewe njaa ya usiku unaijua mama Nyamkunya?
Matokeo yako upendo na mimi kaka yako hakuna. Alafu nasema oh, tumezaliwa wawili tu, mimi hapa nakupenda kuliko kitu kingine chochote. Unaweza kuondoka usiku ukarudi mchana, ukaondoka asubuhi unarudi usiku. Mpaka nachanganyika kwa sababu ya upumbavu wako. Sasa nakwambiaje? Hili jambo limeniuma kutoka moyoni. Chini.
Lakini kaka unanizalilisha, ona majirani wanavyotuangalia.
Nasema stop. Mama Amina. Chini. Wacha nikuzalilishe, maana yake mimi kunizalilisha na panya ndani huku ananiangalia wananicheka cheka hivi, mimi nimelala na njaa jana. Chini. Maana yake sasa heshima kala paka. Heshima kala paka, mama Nyamkunya uniheshimu. Heshima imebaki kidogo sana. Itamvua. Sema mimi mama Nyamkunya mjinga, nimeenda kunjunjana, nimerudi asubuhi bila kupika.
Mimi mama Nyamkunya mjinga, nimeenda kunjunjana, nimerudi asubuhi bila kupika.
Sema kwa sauti, nimesema sema mimi mama Nyamkunya mjinga, nimeenda kunjunjana, nimerudi asubuhi bila kupika.
Mimi mama Nyamkunya mjinga, nimerudi asubuhi.
Umeacha wapi pointi ya kunjunjana hapa? Maana yake hujawahi kwenda kunjunjwa au? Sema mimi mama Nyamkunya mjinga, nimeenda kunjunjwa na kunjunjana bila kupika.
Mimi mama Nyamkunya mjinga, nimeenda kunjunjana, nimerudi asubuhi bila kupika.
Mwangalie kajifanya kaupala mwenyewe. Sasa umeondoka, umekula suti zako nyeusi safi kama vile mwanga, maziwa umeabana nywele. Sasa hivi hayaonekani kama vile masharavu. Sasa namna hii unavyoendelea kuyabana maziwa haya kuonekana sister du huku unakwenda, maana yake unaweza kuyabana pumzi, unakufa hivi, utumii muda mrefu ndani.
Akili imefadhaika, mwili unatetemeka, haya ninayoyaona kwenye macho yangu.
Ah, kina dada hakuna. Ah, alo nyi kina dada mlijua kuniburudisha jamani. Vipi sasa, mbona kama mmejorodoka hivi? Yale mambo yalikuwa kazini. Mi nikiwa huku mbona wabaridi tu. Kule ofisini lazima niwe mkali. Jamani, basi mnichezee kuna hata kwa kupenda tu. Kama sana sana wewe hapo. Chini. Wewe na mmesahau sasa kifuko hicho. Ah, wanawake wanajua kukimbia hawa. Ah! Yaani sasa hivi tu nilikuwa nao nakimbizana nao hivi wameshanitoroka. Sasa wanakimbia nini? Mimi nimewambia mi safi tu, yani kilo safi. Mi nikiwa nyumbani mbona hamna shida? Wamekimbia wameniacha kifuko chao hicho. Sasa ndio nini sasa? Mambo ya wanawake bwana, sasa ni mawigi haya. Wanataka kuwa kama Mange Kimambi. Sisi ndio wametorokea wapi sasa? Mimi nawaambia mambo yenyewe madogo tu haya wanaondoka. Watajua wenyewe na kitupia chini. Wanaweza kukitafuta hiki.
Mlinda makaburi, mlinda makaburi.
Kaondoka na zile nywele za kazi jamani. Ah.
Kwani yule anatutafutia nini lakini?
Ah. Na ili swala lazima tulifikishe kwa mkuu, yaani tutamkomesha. Jamani. Twende. Twende.
Sasa ni tare za mshahara na stare kimo kimbi kitantalinta magulumbe manyika msingi koba kuba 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 ba. Mbona kimya? Mbona sisiki bana makalio yako haya? We vipi, unaumwa? Manake kimya sasa ndio umenyong'onyea hivi njaa.
Sababu hata ingekuwa njaa.
Kitu gani sasa kama si njaa manake nini sasa? Mimi nafurahia hapo, wewe unakuwa unioni. Nimeshazoea mama Nyamkunya nikipiga zangu kwata juu unaniambia funika makalio yako. Lakini sasa hivi naona umetulia tu. Eh? Mimi unanipa wasiwasi, umetulia namna hii maana yake nini sasa? Kama unga ndani upo tumenunua juzi na lazima unaendelea kuishia. Sawa? Lakini vile vile mchele jana nimeacha nusu. Nafahamu unapenda sana kukoroga uji. Ungekoroga ungekunywa. Sasa shughuli nini? Umekaa kinyonge sana tajiri.
Yaani hapa nilipo nimechoka mwili mpaka mdomo, sijisikii hata kuongea na wewe. Kiufupi nimepigwa na bwanangu. Sababu ni wewe.
Sababu yangu mimi nimefanya nini?
Si kunipa mikazi yako muda wote nafanya kazi kama vile punda, yani sijulikane kama vile ni ndugu yako au mfanyakazi hapa ndani. Kunipa mikazi muda wote mpaka nachelewa kufika kwa wakati kwa bwanangu. Ndo kakasirika kanipiga.
Ah! Maana yake yeye sasa kashajikabidhi kwako, si ndivyo? Yaani anachukua hatua anakupiga, maana yake nini? Yeye ana mamlaka gani ya kukudunda kama mpira namna hii umekaa kinyonge? Kumbe sababu huyu bwana hata siku moja sijawahi kumuona ametia mguu hapa kusema kwamba Nyau, mimi nimempenda mdogo wako nataka nifunge naye ndoa. Sijawahi kumuona. Hata siku moja kusema ameleta 100 200 sijawahi kuziona. Leo unasema amekunyokoa. Mimi mwenyewe toka tumeanza kukaa hapa tunakorofishana kila siku, lakini sijawahi kukunyokoa. Yeye anawezaje kupata nguvu za kukunyokoa? Sawa sawa. Umemwacha wapi?
Yupo kwake.
Aha. Amekunyokoa, amekula pozi nyumbani. Sawa sawa. Ulimwambia kama mimi sasa hivi nimepata kazi ya uwanajeshi? Hujamwambia. Sawa sawa. Kiaskari, Mungu pamoja na wananchi, jamani, mnisamee leo nachokwenda kukifanya kwa mtu huyu leo. Serikali itanisamee, lakini vile vile wananchi wa kawaida wanaweza kunisamee vile vile, kwa sababu ameenda kugusa kidole changu, ameenda kumkanyaga mama Nyamkunya. Walidei! Wamechokozi wanajeshi, wamechokozi kijeshi kime. Ngoja kwanza. Walidei! Wamchokozi mwanajeshi, wamempiga mama Nyamkunya. Leo hii ndani ya kwenda kumuonyesha mtu kazi. Nishikie fimbo. Lazima niweze kupasha kwanza, ndio tunaenda kumnyokoa.
Mbona hii kazi ngumu? Oh, ngumu. Najaribu hata kuvuta ndumu, kumbe nazidisha sumu. Umasikini unanihukumu.
Nimepiga ngapi?
Mbili.
20 hazijafika. Njoo na wewe upase sasa, ili baadaye sasa ndio we na wewe uwe mkakamavu. Njoo. Usikae kizembe, unakaje kizembe mjini hapa? Unapigwaje mtoto wa mwanajeshi? Unapigwa pigwa vipi? Piga mbili hapa chini. Haya, twende sasa, piga hapo nani? Piga kidogo hapa ndio uweze kupata nani? Kazana sasa. Hi? Sasa mama Nyamkunyo unapiga unainama hivi, maana yake ni sasa mizigo imezidi au?
Asa uone hali yangu au?
Ah, sasa hivi sasa mama Nyamkunyo umekuwa kama masharavu sasa maziwa haya. Ah, sawa, piga malizia sasa, tutafanyaje sasa? Twende mbili bado mbili. Ah, nyanyuka sasa. Nyanyuka. Sasa tunakwenda huku ima ima, we twende. We ukifika pale we kila kitu niachie mimi. Mimi naenda kumnyosha mtu kiaskari. Mguu pande. Mguu sawa. Ima. Kiaskari. Twende nipeleke mimi geto kwake napajua. Au nisubiri kwanza mama nya. Subiri. Njoo, njoo tu, si sasa ndo tunaenda vitani. Wewe unafikiri kwenda vitani unachukulia poa? Njoo. Unaona sasa hiyo umekaa vizuri. Maana sisi kama nani, Komando Kipenzi ndi tunaenda kwa Vietnam. Leo vita ni vita mula. Unasikia? Maana hivi anaweza kutuona tupo serious. Pendeza. Safi. Twende. Kaza sasa. Kunja hivi manake. Ndo huyo au?
Sio huyu, sababu mimi singemudu.
Kwa hiyo unarudi tena? Au komi eh? Blaza, sio kwa kipigo alichopigwa huyu. Yaani unajua kapigwa. Yaani yule mshikaji kama anapiga mwanaume mwezie. Kamkamata, kambonda ukutani, yaani kamkaba natoa macho hivi hivi. Hivi we mdada. Yaani ufikiri. Kwa hiyo unaenda wapi?
Mimi ndo naenda, ndo amenipa taarifa hii sasa, ndo naenda kama mwanaume sasa, ndo naingia huko.
Wewe unaenda kupigana, wewe unaweza kupigana wewe mjomba?
Naweza, kwa nini siwezi? Mpaka mimi wewe, mimi mwenyewe komando wewe. Ndo tunaingia hivyo.
Sawa. Kapiganeni.
Mlinda makaburi, mlinda makaburi.
Ah? Chuck Norris. Umepaka masizi nini? Kama komando Kipenzi unaenda kupigana. Mshikaji nakuonelea huruma sana na maoni yako. Baridi hana noma.
Mama Nyamkunya kweli, maana yake mtu huyu sasa ndio kakubana ukutani kakupiga ulimi umetoka hivi, maana yake alitaka kukua. Wewe kweli ndio mambo haya kweli yametokea huko au?
Mtu wenyewe umemuona? Mdogo dogo ana hata nyama. Huyu wenyewe ana nyama huyu. Sema ni vile tu amenyotea.
Ah, yani huyu hapa mdogo, yani kama huyo hivi yuko kama hivi.
Yaani huyu wenyewe kidogo ana nyama, ana supu. Yule yani kakauka, sema ni vile tu alinyotea.
Ah, kumbe dogo tu.
Dogo.
Na dogo amenitisha tena niambia hivi. Anachukulia baridi.
Hakujui.
Tenzetu. Hivi we mama Nyamkunya, we kichwa kinafanya kazi kweli wewe? Wewe unaweza kukua na mwanaume anakaa geto chafu namna hii kweli? Si afadhali hata kwangu hapo kweli jamani, mtu anakaa wewe, maana yake humu anakaa mtu au amefungiwa mbwa. Kwa hiyo maana yake hata ulitoroka kule, si unarudi asubuhi ulikuja kulala hapa. Hapa siwezi kupata posa hapa. Yaani wewe anaonekana kabisa hela hana. Mweupe pe. Huwezi kugonga mlango pale. Mimi niko hapa. Sasa unakimbia nini? Maana yake nini sasa? Wakati sisi tumekuja hapa kwa ajili ya vitu. Unachokimbia kimbia kwetu kwetu maana yake nini? Unaogopa? Hii si sufuria hii. Ndio sema huyu nani?
Ndo alonipiga huyu.
Alikupiga si ndio huyu? Maana yake ndio mtu wako mwenyewe hapo. Ndio huyu basha yako.
Mm.
Maana kama basha yako mimi si ndio shemeji yangu. Bwana shemeji. Mi nimekuja hapa ndio tumekuja na dada yangu hapa, ndio akasema hivi twende kule kwa shemeji, twende tukamsalimie. Nikasema ah, sijawahi kuonana na wewe, ndio nikasema ngoja tuje tu. Ah, na sufuria kichwani shemeji. Lakini hapa si ndio ulipopigiwa hapa hapa? Kwa hiyo ndio tumekuja kukusalimia shemeji. Habari hapa?
Komando kipenzi. Sensi ya Rose. Shemeji, hivi ni ubongo wako au muona labda maskani kwangu tunacheza movie za comedy, si ndio? Umeona maskani kwangu tunacheza movie za comedy. Sasa hivyo ndo nini shemeji, wewe unashusha brand shem.
Ah, haya.
Wewe unafikiri shemeji sisi hapa tulivaa hivyo unafikiri kuna nani kuna nani? Tukasema tuje hapa tukufanye surprise. Hata tulivyotoka kule ndio anasema mimi nani bwana wangu anapenda sana ukifanya hivi ndio inakuwa kama surprise, ndio tumekuja kwa kufanyia surprise. Kwa hiyo tuko safi tu shemeji.
Labda nikwambie kitu shemeji. Mampenzi aliniambia kwamba umepata kazi. Na nataka kujua tu kwamba kazi yenyewe ndio hizo combat ulizovaa au.
Alikwambia mimi nimepata kazi? Ndio, nimepata kazi shemeji. Nipo sasa hivi nafanya kazi kule, nafanya kazi ya ulinzi, maana yake sisi tunakuwa wakakamavu. Maana yake hapo unavyoniona zaidi ya mwanajeshi. Ndio hivyo nimepata kazi na nini, basi sasa hivi najishikiza kwa ajili ya kumtunza tunza nani na kiumbe chako na nini basi.
Ila nataka nikwambie kitu. Ujue shemeji, mafande kama nyie mnatakiwa muwe imara, muwe strong, hata kwenye maamuzi pia unafanya maamuzi ya kiume. Je, ukakamavu upo shemeji?
Yaani ukakamavu wa mimi mwenyewe? Si upo ukakamavu au? Ukakamavu upo. Yaani mimi mkakamavu unaona nilivyo sasa hivi nimekuwa ngangari Yaani unaona? Unaona? Hata sasa hivi namfundishaga hata mama Nyamkunya naye vile vile sasa hivi kabla ya kuamka asubuhi ana nini na yeye pia anafanya mashwati kama mimi. Kabla ya kuamka anakuwa anafanya nani ndio anaamka sasa.
Excellent. Nataka niuone uimara wako wa miguu.
Mama yangu we. Tume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niache bana, unanicheka cheka maana yake nini sasa? Nilivyopiga buti hapo kuniona? Unanicheka hivi maana yake nini sasa? Wewe leo maana yake umependelewa sasa buti. Mtu kweli ndio tunaweza kupima mno kwa kama hivi kwa tuna. Mguu sasa ndio ufanye kazi kabisa, nikauvunja kabisa mguu wa kulia. Niachie bana, usinishike, unanishika shika vipi? Mateso ya namna hii mwanzani mimi ndio siwezi kabisa, yani mimi.
Sheria ni moja tu. Hakuna mbegi kwenye mboja. Kwa mtachagua moja. Uingie ndani ukale kwanza ugali au mampenzi unachoma ndani.
Mimi nimeshashiba mimi hapa mimi hamna, mimi Twende.
Tuondoke nyumbani. Sasa si huku tulipotoke.
Huko tunjia hii tunazunguka hii.
Twende huku ndo tunaenda nyumbani au ndo naye kipigo kimekuchanganya akili.
Najuta, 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 najuta mimi mlinda makaburi.
Yaani ile buti moja. Sasa ungepigwa kama nilipopigwa mimi wewe. Si ningekuzika? Kaza babu. Mimi mwenyewe mbona baba nina mwili unaniuma vibaya. Kile kipigo sio mchezo. Mwenyewe madisua vizuri kama nimepigika. Lakini mtoto wake nimekaza. Ona unavyotetemeka kama mtu anataka kufa sasa hivi. Yaani usiwe kunipa jakalo sasa hizi. Kaza babu. Hela yenyewe ilivyokuwa hakuna. Maisha yenyewe hapo unayajua. Usione mimi najikaza sio kama sisikii maumivu, mwili unaniuma vibaya. Lakini nimekaza. Sasa wewe una ulivyolegea. Yaani umelegea lile mguu pande, mguu sawa hakuna sisikii.
Kukaza. Kukaza maana yake nini sasa? Buti ile umechapuliwa wewe, wewe unajua uchungu wa buti nilichapuliwa mimi. Nimedondoka chini pale uliniona hukuniona. Mtu buti utafikiri vile kaka nani kanipiga na treni.
Kweli mtu kweli una akili timamu unaweza kumpiga binadamu mwenzako buti la namna hiyo kweli? Hey! Mama Nyamkunye na mama Nyamkunye, naomba tuelewane Kiswahili hapa, naomba tuelewane Kiswahili. Bora uzungumze zungumze pande pashuke, lakini usinishike miguu yangu tafadhali. Nakwambia kabisa mama Nyamkunye, tutakuja kugombana. Wewe zungumza, ongea mpaka kukucha, lakini usitaki kunishika miguu yangu, tutakuja kugombana. Nakwambia kabisa, kwa sababu haya tumesababisha wewe buti nimepigwa kwa sababu yako. Hey, oho, mwili u mama Nyamkunye, mwili u. Mtu unafanya huyu manake unipigo buti pale umeniona tu au yule bwana au kichonjeo. Mtu kweli unaweza kuona bwana na namna ile kweli? Una akili timamu unaweza kuona bwana namna ile? Nimesema sitaki kunishika mama Nyamkunye. Sitaki kunishika nimesema. Hivi mama Nyamkunye, mimi nazungumza kitu wewe unanielewa?
Sasa unaogopa nini?
Wewe tena. Ah. Mbona mtu unapenda kunifuata fuata, mtu umesha kufa muda mrefu. Mimi naweza kukuchana tu leo, mimi bora nikuchane tu, mambo mengine yaendelee. Mimi dada yangu nisikilize kwanza nikwambie. Mimi bora uendelee na maisha yako. Kwa sababu gani nazungumza hivi? Uendelee na maisha yako, usinifuate fate mimi. Mimi sasa hivi nimeamua kuendelea kukaa na maisha yangu, nimeshapigwa mbuti hapa, nimetulia tu. Safi kimya. Nasema mimi maisha yangu yawe hivi hivi. Lakini mambo huku nachanganyikiwa, huku naswekwa mbuti, nikiangalia upande wa pili tena huku kuna watu wananisumbua. Mimi jamani sipendi. Sitaki kwenye maisha yangu nifate fate. Kula zako 50 zako na mimi nakula 50 zangu. Sitaki kufuatana fuatana wewe. Kwa sababu haiwezekani mimi natoka hapa na akili zangu timamu. Mimi na rafiki yangu George nimemlazimisha kweli kweli, George twende, mimi kuna mchumba nimeonana naye hivi. Tunafika mpaka nyumbani kwenu pale uliponionyesha geti, bwana geti hili hapa ndo nyumbani, msema unaishi na mama yako ile. Mimi pale napajua vizuri, kila siku napita. Lakini matokeo yake tumefika pale kwa lengo la kwenda kujitambulisha kwa mama yako. Kwa sababu mimi nimeshakuelewa mchumba, nikasema si vibaya kwenda kujionyesha kidogo. Lakini tumefika pale tumpokelewa vizuri na yule mfanyakazi. Tumeingia ndani pale namuelekeza mama, unamuona binti yule kwenye picha pale, picha yako iko juu pale inaning'inia hivi. Namuonesha mama, muona binti kwenye picha, mimi nimempenda. Tunaweza kufanya mandingo ndingo. Mama yako namfahamu vizuri, mashavu yake amemshuka hivi. Ananiambia wewe umekufa miaka 6 iliyoisha. Kweli?
Kumbe nyewe hunipendi. Sasa kwa nini niseme eti mimi nimekufa? Hivi mtu alokufa anakuwa hivi? Au wewe ushawahi kusikia wapi mtu ambaye amekufa akaja tena duniani? Huyo alikwambia mimi nimekufa ni nani?
Si mama yako, si nimekwambia hapa, mama yako mwenyewe, mama yako mzaa chema, mzazi ananiambia wewe umekufa miaka 6 iliyoisha. Mimi naweza kusema uongo tena pale mpaka na mimi na Juju sasa hivi urafiki wetu haupo vizuri kwa sababu anaona mimi nimemdanganya, nimempeleka kwenye mizimu. Sasa hivi Juju hatuelewani hata kidogo. Kweli mambo haya mia hamna. Mia.
Hamna, mimi sijakufa. Jamani, mtu anayekufa, hebu just imagine, mtu anayekufa anaweza akawa kama mimi hivi. Mimi nina dalili yoyote ya kuonyesha nimekufa ama? Basi kama unaniamini, ningeomba twende wote nyumbani kwetu, mimi na wewe.
Kweli nyumbani kwenu tunaenda wote mimi na wewe?
Eti ananipenda, eti ananipenda, eti ananipenda mimi, eti ananipenda, ananipenda. Najuta, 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 najuta mimi mlinda makaburi. Najuta, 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 najuta. Mlinda makaburi.
Twende.
Ama hii ni ndoto ilokuja kichwani kama vile foto. Jaribu tikisa kichwa lakini haitoki, haitoki. Hasa ni kwa nini nini namuona mimi
Karibu.
Eh?
mimi tu.
Ingia.
Asante. Hapa zuri.
Karibu.
Asante, asante sana.
Atu.
Yule anaitwa Atu.
Ndio.
Atu.
Kamwite mama.
Atu, kamwite mama.
Mama!
We Atu wewe. Sasa wewe kweli unashindwa kumfuata mama kule, hii adabu kweli Atu? Maana yake mama unataka kumbe Atu adabu huna eh? Mama anatakiwa afuatwe kule kule kulingana na umri wake. Unamfuata mama taratibu, unamshitua kwamba nje kule kuna wageni, amefika nyau. In process of progress. Mama mkwe. Ulikuwa unasemaga oh, umekuja hapa akili timamu hamna, sijui mwanangu amefanyaje. Leo ndio nimekuja kukuhakikishia kwamba nimekuja na mwenzangu.
Akili imefadhaika, mwili unatetemeka, haya ninayoyaona kwenye macho yangu, ama hii ni ndoto ilokuja kichwani kama vile foto. Jaribu tikisa kichwa lakini haitoki, haitoki. Hasa ni kwa nini nini namuona mimi mimi tu. Oh, mm. Mbona hii kazi ngumu, oh ngumu, najaribu hata kuvuta ndumu, kumbe nazidisha sumu. Umasikini unanihukumu, unanihukumu. Eti ananipenda, eti ananipenda, eti ananipenda.